Naitwa Kinyongo Mucheke. Na mimi nataka kuongea mambo ya impeachment ya Meru peke yake. Nataka kuambia kwanza MCA wa Abagoti, sijui Abagoti ama sijui gani. Udi alianza impeachment ya Kawira Mwangaza. At this time naona ati deputy, no, I guess ni minority leader mwanamke ndiye ameinitiate impeachment ati Kawira aende. Alafu tena naona wanaume ma MCAs wa Meru wameshikilia, wanasema Kawira must go.
Wasimami au wasimamishi.
Jinga sana.
Hawa wanaume wote na Njuri Ncheke, nataka niwaambie hivi, mwanamke hawezi pigwa katika siasa.
Anaenda period.
In fact, kama ni uwezo wetu tungeweka wanawake wengi wakuwe magovernors.
Hey.
Hii upusi ya kupiga mwanamke ati juu tunajua ni kiumbe dhaifu, mnamweka mwanamke kama ni kiumbe dhaifu. Huyu MCA wa Bagoti amekuwa MCA two consecutive terms. Wewe umefanya kazi gani ambayo inakufanya ushikilie ile kiti yako bila impeachment?
Kiraitu Murungi anaenda period.
Senate yetu,
Jinga sana.
our Senate na wasudh ama naomba kwa unyenyekevu, this time round nataka mu upheld Kawira Mwangaza na muweke sheria ambayo haitakuwa tampered na ma MCA. Alafu tena kitu inaniuma zaidi, zile impeachment zimefanyika Kenya tangu tupate constitution ya 2010 zinafanyika Mount Kenya. Ati saa hii kama si Mount Kenya inapigana, na unajua sisi watu wa Mount Kenya tukipigana wengine wanatushangilia. Hata no wonder mnapatanga 41 against 1. Hao watu wengine wanatushangilia. Saa hii Homa Bay ambapo ana mwanamke kazi tunaona. Sasa mimi nashangaa impeachment after 3 months, 6 months, Kawira Mwangaza atafanya kazi lini? Wamama wa Meru, wasichana, viongozi wanawake wa Meru, shikilieni mama mwenzenu. Hatuwezi kubali ati mwanamke ati apigwe na anapigwa na wanaume. By the way, this hata tunaweza ita gender based violence, kwa sababu ampei huyu mwanamke chance hata kujitetea maendeleo, na your demand hata hazina threshold, ni ubabe tu. Unataka kuona huyo mwanamke ametoka timu yake ya mwanaume. So watu wa Meru, ma MCA, shame on you. Nikimalizia nataka kusema zile vita mnaonanga pale Mount Kenya zi politically castigated. Ati hata saa hii mtu kama Kiunjuri ako na guard ya kupiga Rigathi Gachagua. Mimi nilisema na wacha, by the way niwaambie hivi, nilikuwa nimesema nitakuwa mwisho Mount Kenya kutoka Azimio, lakini naona kuna kamchezo iko side nyingine. Na juu baba ameingia katika siasa, hata mimi wacheni tu mnikubali tu kwa heshima, pia mimi ni support Rigathi Gachagua mkono for that matter. And for the sake of cohesion, wacha nishikilia Rigathi Gachagua. Na mimi naambia viongozi wote wa Mount Kenya, kama wewe ni wa UDA, siko hapa kukulecture, but as mimi kama boss wako ambaye nimekupeka bunge, wacha tuache kuanikana. Rigathi Gachagua apigwi na jamii ingine, ni sisi tu tunampiga. Kawira Mwangaza apigwi na ma MCA ingine, ni ma MCA tu wake. Hii vita ziko Mount Kenya, mlianza na Uhuru Kenyatta, sasa ni Rigathi Gachagua, sasa next atakuwa nani? Mambo ya stima ama mambo ya energy? Opiyo Wandayi ako katika hiyo menace, amepata ministry ikiwa hivyo. Na mimi naambia Opiyo Wandayi hivi, hii ministry yako ya stima tunajua mashareholders wakubwa ni akina nani? Ni Ndindi Nyoro. Kama hamta rectify, mnafanya nyinyi matraders ama mko katika mnafanya mabiashara business na government na ni watu kwa government, Opiyo Wandayi utakuwa na shida. Tuko na EPRA nini? Opiyo Wandayi, wewe ulijiingiza katika shimo ambayo liko na simba. Sasa tukianza kukupiga hapo Opiyo Wandayi, usiseme sijui ati unaanza kupigwa na watu wako.
Wewe mwenyewe ulienda hapo kwa hiari yako. So wakati tunasema energy, stima ianguke, we demand it because hatuwezi kuwa tuna watu shareholders wakubwa, ma MPs wa UDA ama ma MPs wa Kenya Kwanza ambao wako na mashareholders ambao wana regulate hizi mambo ya stima na energy, na unakuja kutupigia mdomo side nyingine, tukikwambia stima imekuwa juu, unatuambia wewe umepata ministry hivyo. You knew na task ulikuwa unajua. Nao ma CS wote walipatiana ODM. Hakuna kuspare juu wewe umeingia hapo. We will strip you. Tutawapiga zaidi hadi ujue ulijiingiza katika shimo la simba peke yako. So nikimalizia, nataka kuambia viongozi wetu, nataka kurudia hii. Hii vita imekuwa hapo. Sasa mmeona sasa Eldoret imeweza kukua city. Sisi watu wa Mount Kenya, wengine na 2 point, tumekuwa katika presidency. Mount Kenya iko na city. Ni jambo la kustaajabisha zaidi. Mount Kenya ina city na mnasema ati economy yote inatoka Mount Kenya.
Si mmekuwa president mara tatu.
Wengine wana 2 point, unasikia hata wengine wana 2 point. Tumekuwa president. Iko wapi? By then nimeona roundabout imejengwa pale Murang'a town na His Excellency Irungu Kang'ata. Roundabout imetumia wheelbarrow tatu za mchanga.
President wangapi?
Wheelbarrow moja ya kokoto ati wanasema imetumia 7.9 million. Sasa hata mimi nashangaa na hiyo pesa ya kutengeneza, tutatengeneza city yetu lini? Pongezi sana Governor Jonathan Bii. Pongezi sana William Samoei Ruto. Wewe unarudisha mambo resources huko kwenu, mahali utaenda retirement.
Asante Bwana Ruto.
Lakini sisi watu wa Mount Kenya tunajipiga, tunajichukia ati saa hii hata tuna city.
Ruto, mlijikaranga wenyewe. Hadi ukweli.
Kiambu town ambayo tunataka ikuwe city. I mean Thika town ambayo tunataka ikuwe city imeanza kuingiza siasa.
Haiwezi kuwa juu sisi. Saa hii nyinyi sio rais.
Ati mnatuambia haina threshold ya kuwa city na ambayo tunajua iko na population, iko na rasilimali, lakini mmeanza kuingiza siasa pale.
Saa hii si nyinyi sio rais. Hakuna.
Tusipate city pia sisi tujivunie kuwa na city.
Nani?
So mimi
Kama Kenyatta alishindwa, Kibaki ameshindwa, Uhuru ameshindwa. Ruto hawezi mpea city. Ruto peana Kakamega.
Na ndio hiyo. So mimi naambia William Ruto hivi. Kama ni resources tutapeleka kwingine, wacha ikuwe a very good example.
Chukueni kura zenyu basi.
Pia hawa viongozi wetu, kidogo tu nimalizie, kidogo tu nimalizie, kidogo tu, kidogo tu nimalizie.
Watu wa Mount Kenya wachukue kura zao. Sawa, sawa, bye.
Na mimi naambia viongozi wetu, hizi vita tumulianzia zitaenda kukua zaidi na maendeleo tutakuwa watu wana 2 point, tumekuwa na ma president, tumekuwa na ma MP ambao tunajua kupayuka na hatuna vitu na hatuna rasilimali kubwa. So nikimalizia, nataka kupea ndugu yangu hapa, ukuje ndio utuambie Migori mnaendelea namna gani?
Asante sana, asante sana.